Mara ya kwanza nimekuja conference press na nawashukuru. Maandalizi nadhani hatujapata muda mrefu wa kujiandaa vizuri mechi ya kesho kutokana na mechi ya Bamako, na nadhani upande wa sisi wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu tuna malengo ambayo tunataka tufikie mwisho wa malengo yetu, na hii mechi saba imebaki ni nadhani ni mechi ngumu, na kuanzia mechi ya kesho muda tukikutana na Geita inakuwa mechi ngumu na tunafahamu hilo, na kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tuni tukapambana kesho na pamoja na wenzangu tupate pointi tatu muhimu sana kesho. Kwanza binafsi muhimu sana ni malengo ya timu kwa sababu tunataka tuchukue tena ubingwa msimu huu. Ufungaji bora mi binafsi na mimi nitaendelea kupambania na bado mechi saba, na pamoja na wenzangu watanisaidia na mimi nitaendelea kupambania ile kiato na Mwenyezi Mungu akipenda atakichukua. Mshambuliaji lazima ukuwe na malengo yako binafsi na rekodi. Nadhani mechi saba zimebaki, siwezi kusema kwamba tafunga magoli 15 nifikishe 30, hapana. Mimi nitaendelea kupambania timu yangu na muhimu sana kwangu ni kuchukua tena ubingwa msimu huu. Ndio itakuwa muhimu sana kwangu kwa sababu Yanga ilifanya misimu minne hawajawahi kuchukua ubingwa. Tumekuja msimu uliopita tumepambana, tumechukua, na msimu tukichukua tena na mimi binafsi sitafurahi sana. Vitu vingine vitakuja kama zawadi. Na wanayanga na wanachama tunataka support yao kwa sababu wanakuwa wanatupush kwa mashindano yote kimataifa na ligi. Nadhani uwepo wapo uwanjani unatupa sisi wachezaji morali ya kupambania timu yetu, na kesho wasibaki nyumbani kwa sababu kesho ni weekend, waje pale Chamazi, waje washangilie timu yao na inshallah watatetema.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.